Mambo vipi mtazamaji wa Loleza TV, karibu katika vipindi vyetu vya Kitchen Party. Nafurahi kwa wewe ambaye unatufuatilia vipindi hivi, una enjoy na unapata kitu fulani. Na mada yetu ya leo ni namna ya kuepuka kufanya tendo la ndoa kwa kupitiliza. Kama kawaida, niko na mtaalamu Clemence Mwandambo, tutaenda kupata vingi vingi vingi. Ni mambo gani hayo ya kuepuka? Karibu mtaalamu Clemence Mwandambo.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru. Yeah. Kwa hiyo mada yetu ya leo kama ulivyozungumza ni kwamba vitu muhimu vya kufanya ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza au kuepuka kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Na hasa unajua wakati mwingine unaweza kuwa wewe boyfriend wako amesafiri, si mumeo amesafiri au boyfriend wako amesafiri, sawa? Mtu ambaye ulimzoea sasa hayupo kwa mwaka mzima au miaka miwili, sawa?
Sawa.
Sasa ili katika kipindi hicho ujiepushe kushiriki tendo la ndoa na mtu aina yoyote, basi kuna mambo ambayo ni muhimu sana kuyazingatia.
Ni yapi hayo?
Unaona? Kuna mambo muhimu sana kuzingatia. Na naomba nieleweke sana watazamaji wote. Ni muhimu sana. Kwa sababu ukiendekeza ngono litakuwa ni tatizo moja kubwa sana.
Okay.
Sasa kwa mfano nitakupa namba moja. Sawa? Namba moja ni kwamba pale uko peke yako umekaa, labda unafikiria mpenzi wako, na katika kumfikiria ukaanza kusikia hamu shiriki tendo la ndoa, lakini jamaa hayupo, unafanyeje?
Yeah.
Sawa? Kawaida iwe ni mwanaume au ni mwanamke, nasema bana mapaja yako haya, sawa? Unayabana mapaja yako, sawa? Chukua mto, kumbatia mto, yani kama vile umekumbatia kitu, kwa sababu kukumbatia ni tendo la upendo. Umeelewa? Kwa unachukua mtu unakumbatia kwa dakika 30, 30 minutes,
Okay.
unakuta ile hamu imefanya nini? Imeisha kabisa. Unabana mapaja, unachukua mtu unaukumbatia. Kwa hiyo ni kitu unatakiwa ufanye hivyo. Lakini kwa mfano swala la pili, sawa? Kuna saa mwanamke, hasa mwanamke, anaweza kaa peke yake, anasikia mwasho sehemu za siri. Anasikia mwasho sehemu za siri. Anasikia hamu ya kutenda, yani ule mwasho ni dalili kwamba ana hamu ya kufanya tendo la ndoa.
Na ndoa.
Lakini sasa mtu wa kufanya naye hayupo mahali hapo. Kwa hiyo nini unatakiwa kufanya? Kawaida kisayansi, yani tendo la kawaida tu, chemsha maji ya moto. Maji yale unachemsha. Ukishachemsha unapoza kwa maji ya baridi, yanapoa kiasi, alafu unaosha sehemu za siri.
Okay. Unatoa hamu yote.
Yani inakatika kabisa. Unaelewa vizuri? Kwa unaosha sehemu za siri, ukimaliza huwezi kusikia hamu ya tendo la ndoa.
Okay. Kwa mtoto wa kike tu.
Ina kwa mtoto wa kike. Yeah.
Na mtoto wa kiume hawezi kufanya hivyo.
Kwa mtoto wa kiume. Ninaendelea, naomba unielewe.
Okay.
Ninaendelea. Kwa hiyo hapo nazungumzia mtoto wa kike kwamba unachemsha maji ya moto, alafu unapoza kwa maji ya baridi, unaosha sehemu za siri. Baada ya muda unashika ile hali imefanya nini?
Ndio.
Imepotea kabisa. Wapo wengine wanaosha hata maji ya baridi. Lakini unachemsha maji, poza, osha sehemu zako za siri.
Okay. Okay.
Au vitu vingine ambavyo tunasema pia, usifikirie vitu vinavyoendana na ngono, kwa sababu vitakufanya upate hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, kuna wengine unakuta yuko peke yake anaanza kuangalia picha za ngono, sawa? Au anaangalia picha za sexy watu kama YouTube, Anaangalia kama labda Facebook au sehemu mbalimbali. Anapenda kuangalia vitu vinahusiana na masuala ya ngono ngono. Kwa hiyo kama unapenda kufanya hivyo, ni vigumu sana kuepukana na hiyo tabia ya kupenda ngono, kwa sababu akili yako yote itakuwa kwenye kufanya ngono kila wakati.
Itakuwa na waza ngono.
Kwa sababu ndio unapotazama zile picha, ubongo wako wote unajitune, unakuwa unafikiria ngono kila wakati.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo kilicho muhimu ni kuhakikisha kwamba uko mbali na vitu vya namna hiyo. Nafikiri naelewa vizuri. Usipende kufika kwa una vitu ambavyo vinaendana na ngono unaachana navyo kabisa.
Nakupata.
Hata kama watu wanazungumzia masuala ya ngono, afadhali yule eneo uondoke kabisa, usiwepo.
Okay.
Na vizuri eh?
Nakupata.
Alafu pia kuna penda sana kufikiria upendo alionao mpenzi wako kwako. Yaani kiasi gani anakupenda, ni kiasi gani amekuwa anakujali, yaani amekuwa akikujali wakati yuko mkiwa pamoja. Jaribu kuangalia kwamba ni upendo ule ule alionao hata akiwa mbali.
Kwamba huyu akirudi upendo wake kwangu ni mkubwa sana. Ni mtu ambaye angekuwa akitoka na mimi, ana maneno yake mazuri kwangu, ni mtu anayenijali, yani anakea. Sasa kama mtu anakukea, ni vizuri kutokuruhusu kufanya mapenzi. Ukifikiria upendo wa mpenzi wako, jitahidi sana kujiepusha. Jaribu, weka hata picha zake, angalia picha zake, kama kuna barua zake angalia, ili uwe unamkumbuka mara kwa mara.
Ile kuzisoma.
Matokeo yake hiyo hali itakupelekea kama ni mwanamke basi usione kama kuna mwanamke zaidi yake. Kama ni mwanaume, kanasema hivi, kama ni mimi mwanaume basi kipindi hicho kama napenda kutunza ile hazina ya upendo wa mke wangu au mpenzi wangu, picha, message zake na vitu vyote vya kumbukumbu zake, itasababisha nisimuone mtu zaidi ya yeye.
Mwanamke tena mtaalamu. Kama
Siwezi kupofushwa, siwezi kuchukuliwa na upepo. Na kama ni mwanamke pia, hakikisha kama una vitu kama hivyo katika umetunza message zake, picha zake, yani umetunza vitu vingi ambavyo ni kumbukumbu zake, inasababisha kila wakati uweze kuona upendo wako wa mpenzi wako katika maisha yako. Nafikiri unaelewa vizuri sana.
Nakupata, yes.
Unanipata eh? Kwa nasema fikiria upendo wako na mpenzi wako ili kufanya wewe usije msaliti, usije ukasaliti penzi lako kwa kutembea nje ya mahusiano. Kwa sababu kisha toka nje ya mahusiano, kumbuka kwamba unapotoka nje ya mahusiano tayari yule ambaye umetembea naye atapenda uwe naye tena mara ya pili, atapenda uwe naye tena mara ya tatu. Kwa tayari nafsi yako inakuwa ishanunuliwa. Inakuwa ni rahisi sana, rahisi sana kumkumbuka, kumsahau yule mtu. Mara nyingi tunasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Haiui nyoka.
Yeah. Yuko mbali, utajikuta tu automatically hata akituma message upendi atume. Akikupigia simu upendi apige. Hata kama ulikuwa unakumbukumba vitu vyake ndani kwako au nyumbani kwenu, utaanza kuchukua na kuvificha kwenye box au sanduku, kwa sababu hutaki kuviona.
Hutaki kuviona.
Ushaanza kutekwa na penzi jipya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiepusha kabisa, yani kukataa kabisa. Pia pointi nyingine kubwa ni kwa pale pale unapopata hamu ya kufanya ngono, jihusishe na kazi ambazo zitakufanya uwe busy. Jihusishe na kazi, unafua nguo, kuosha vyombo, kupiga deki au mazoezi, ambayo yote ni kwa mwanamke na nani?
Na mwanaume
Na mwanaume. Kwa unakuwa unafanya, fanya mazoezi, alafu pia kama nilivyosema kazi hizi, uwe busy, ratiba yako iwe yani uwe na yani uwe kila wakati uko ndani ya ratiba, eh?
busy.
Jiepushe kuingia katika makundi, mashoga, marafiki, hasa wenye tabia za mambo ya namna hiyo, wanaopenda kujadili. Kwa hiyo jihusishe na kazi mara kwa mara, unafanya kazi. Hiyo tabia itakusaidia sana. Mara nyingi ukifanya kazi mara kwa mara, ni vigumu sana kukaa ukaanza kufikiria ngono, ukaanza kufikiria tendo la ndoa. Nafikiri unaelewa vizuri. Yeah.
Nakupata vizuri.
Pia unasema kwamba kama ni msichana, jitahidi sana kuwa mbali na kampani za kiume, kwa sababu mwanaume yote unapokuwa karibu naye anapenda akuchukue siku moja, na akuchukua siku moja haitakuwa siku moja. Kwa ni vizuri kuwa mbali na kampani za kiume kama ni mtoto wa kike. Yaani unapokuta kwamba kuna kampani za kiume na zile kampani zinapenda vitu vya namna fulani, jaribu kuwa navyo mbali.
Mbali.
Ongea na wasichana wenzako. Ukikuta nao wasichana hao ni watu ambao mazungumzo yao ni ya namna hiyo, basi bora ujitenge kabisa.
Wewe mwenyewe
Be alone. Kutana na watu kwa maongezi muhimu, aidha ya kiofisi au ya kimasomo, maongezi ya maana yanayowapelekea katika njia iliyo sahihi.
kitu fulani. Yeah.
Kwa sababu unapokuwa na mwanaume, wewe ni mtoto wa kike, unapokuwa karibu na mwanaume, hata kama mnazungumzia vitu, utajikuta siku automatically mnaanza kuzungumzia vitu fulani. Alafu mwisho ukizingatia kwamba ulishashiriki tendo la ndoa, alafu mpenzi wako yuko mbali, ghafla utajikuta unaanza kupata na msisimko, unatamani mumalizane kabisa. Nafikiri unanielewa vizuri, eh? Yeah.
Nakupata vizuri.
Lakini pia tunasema usimkaribie mwanamke kwa mwanaume, kwa mwanamke usimkaribie mwanaume ambayo inaelekeana, kama hutaki kusimamisha viungo vyako.
Yaani unamaanisha
Viungo vyako hutaki visimame.
usimkaribie mwanaume.
Nafikiri unaelewa vizuri. Viungo vyako hutaki visimame. Yaani usikae nao karibu kabisa. Yaani iwe kama umetangaza vita na watu wa jinsia tofauti na wewe. Yeah. Kwa sababu kama mnakaa mko close, Na sitaki mwili wangu usimame, lakini nakaa close na wewe, na wewe ni mtoto wa kike.
Mm.
Obviously mwili wangu utafeel. Na mwili wangu ukishasikia hiyo hali, unajua unaweza kufika, wanasema the point of no return. Yaani point ambayo siwezi kurudi nyuma, ni kwamba nimeshaamua, nimeamua. Kwa hiyo mwili unakuta ushanyenyuka. Kama mwili umeshanyenyuka, mwisho wake nitakulilia tu. Kwa hiyo kilicho
Kivipi wakati mimi ni rafiki yako? Itakuwaje wakati mimi ni rafiki yako?
ni unajisikia tofauti. Na mimi
Kwa hisia za yule pale zinaweza zikakupelekea.
mpenzi wangu yuko mbali, na mimi ni mwanaume lijali niliyekamilika kabisa, alafu niko karibu na wewe, tumeongea kwa muda mrefu, na wewe una jinsia tofauti, lazima hisia zitaingia kwangu.
Mm. Mm.
Ndio maana kwamba kama hutaki kujenyua mwili wako, hutaki mwili wako ufanye kazi hiyo, basi ni vizuri kujiepusha kabisa na mtu wa jinsia tofauti, kwamba usimkaribie kabisa mwanamke au mwanamke asimkaribie kabisa nani?
Okay. Mwanaume.
Mwanaume.
Okay.
Lakini pia nafikiri kuna umuhimu wa kujua pia elimu. Kwa mfano wanaume, sisi wanaume napenda ujiepushe, kwa sababu ukifanya tendo la ngono mara kwa mara linasababisha mbegu za kiume uzaaji wake unakuwa ni mdogo.
Mm. Mm.
Yaani uzalishaji unakuwa ni mdogo.
Kivipi unakuwa mdogo tena?
Yaani kwamba hata kwenye tendo lile lenyewe tukishiriki saizi,
Ne.
nitakapofikia kilele cha kwanza ni tofauti na kilele cha pili.
Mm.
Ule mshindo wa pili unakuwa mdogo kuliko wa kwanza. Mshindo wa tatu unakuwa mdogo kuliko yote. Kama tena mshindo wa nne wa tano, basi yani ndio unakuwa mdogo kabisa. Hasa ikiwa leo natenda tendo na kesho siupi mwili uwezo wa kuzalisha manii mengine, mbegu, yani zile mbegu zingine kuzalishwa mwilini.
Okay.
Siupi mwili nafasi. Kwa hiyo napotenda mara kwa mara nasababisha mwili wangu kuchoka na uchosha mwili.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu wa leo wanafanya, kesho wana miss.
Ni vizuri kuona kupumzika. Hata jana hapa nilipo ni kwamba kama mpenzi wangu yuko karibu, nikikutana naye ananifahamu nilivyo na jinsi yanavyotoka mani yangu yanavyotoka mwili.
Mm. Anajua.
Anajua of course. Anaelewa kwamba huyu jamaa akitoa anatoa kikono nusu kikombe.
Wacha we.
Huyu jamaa akitoa anatoa nusu glasi, anatoa kijiko, lakini leo inaonekana vimetoka ya size ya kijiko cha chai. Huyu jamaa na sijaenda naye siku mbili tatu. Huyu jamaa kuna mara ameenda, anatambua. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na tendo la ndoa mara kwa mara kwa mara.
Kwa mara.
Ndio maana mada nikasema kwamba vitu vya kufanya kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza. Yaani kwamba usifanye mno tendo la ndoa. Kiafya pia sio nzuri.
Mm.
Tunasema pia uhusiano mzuri wenye upendo hauhitaji kufanya mapenzi mara kwa mara. Kwa sababu kufanya mapenzi mara kwa mara mnaweza mkachokana. Hamu ya kila mmoja inakuwa haipo sana.
Exactly.
Lakini mnapokuwa na muda wa kutosha kupumzika, hata kama mke na mume, mnaweza mkalala siku tatu nne, mnapiga story mnalala, mnapiga story mnalala. Siku mkijisikia kwamba leo hebu tuupige mtanange,
Wewe.
mnaupiga vizuri. Yaani mnaona kabisa leo kweli tulikuwa tunarudisha upendo. Yaani kila mtu anafikia hisia zake afu anafurahi. Like yake. Kile. Wala uzuri. Yaani hiyo kazi kama kibarua kunapunguza hata mapenzi kati yenu, hata hamu kati yenu.
Okay.
Yes, kunapunguza. Kwa hiyo yote haya ninayokueleza ni namna ya kupunguza au kuepuka kufanya mapenzi kupitiliza. Kwa kilicho muhimu ni ujue kwamba kufanya mapenzi kupitiliza kunasababisha kuondoa upendo kati ya watu wawili. Mnakosa hamu ya paku, yani kufikiriana. Kwa sababu inakuwa sasa kibarua. Sasa kwamba wewe umekaa, mimi ni mume wako, nimetoka huko twende, nimetoka huko twende.
Mm. Mm.
Ukisikia mlango unafunguka tunajua Ile kazi imeanza.
Tayari.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuwa una ile hamu ile.
Unakuwa huna.
Unafanya tu kama huyu jamaa huyu. Yaani wewe unakwenda tu. Huna. Lakini yes, kinakuwa sasa kibarua ambacho si kizuri sana.
Sasa hicho kinakuwa kibarua tena.
Kwa ukishajua kwa sisi wanaume hata wanawake kwamba kufanya mara kwa mara kunapunguza upendo, utapunguza hali ya kufanya. Mwisho nasema pale ambapo unasikia hamu ya kufanya mapenzi, pumzika. Unaweza kuangalia television, vipindi vya television, tamthilia, ukaangalia kitu fulani kikakutoa katika ile mood. Unaweza kuangalia kipindi labda taarifa habari, unaangalia tamthilia, unaangalia movie, unaangalia kitu fulani.
Yeah.
Kwa kinakutoa katika yale mawazo ambayo ulikuwa nayo. Mawazo yako yanahama, yanaingia katika upande fulani. Kwa hiyo unakuwa mbali na fikra za tendo la ndoa.
Okay.
Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na pointi chache tu hizi kwamba vitu muhimu vya kufanya ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza.
Nimekuelewa mtaalamu.
Yaani ile kufanya mno
Kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza.
kupitiliza, kuepuka kupitiliza, yani kufanya mno
Okay.
kiasi ambacho ile tendo la ndoa linakuwa kama kibarua vile. Yaani sio kitu kizuri generally. Inatakiwa mnatenga muda mzuri.
Unafanya kiafya.
Na kwa mfano wanandoa ambao wamekaa muda mrefu katika ndoa, wakati mwingine natakiwa niweze kuamsha hisia za mke wangu, mfano kuamsha hisia za mke wangu ambaye tumeshazoeana kama kaka na dada, lakini leo ninataka kwamba kesho nataka tushinde uwanjani tuipige kazi. Kwa sisi unakuwa mapema mume unaanza zawadi kwa mke wangu. Naweza nikaja na big bomb nikampa mke wangu. Yeye akasema na wewe mambo yako. Nikamletea keki, nikamletea kitu fulani kidogo, eleni, au nikamletea kitu fulani kanga. Sawa? Anafurahi kwamba mume wangu kaniletea zawadi na nini. Nikaandaa mazingira ya kupumzika pamoja, au nikaamua kutoka naye out.
Okay.
Ya, tukaenda tukaangalia mazingira fulani tukarudi pamoja. Obviously mke. Leo nimefurahi sana. Yaani ukitoka huko atakupa vyote. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa mtaalamu.
Ehe. Kwa hiyo tuseme pointi kubwa ni kuepuka kutenda tendo la ndoa mara kwa mara.
Mara.
Kwa kutafanya tendo hilo ni kwamba unajiandaa kwamba ngoja natenga muda leo kwa ajili ya hii kazi.
Okay.
Na unapotenga muda muandae na mwenzako. Ndio maana tunaandaa kwa zawadi hata pipi.
Okay.
Anakuona kabisa unapenda kuwa karibu naye, kwa sababu mke wangu leo nataka kusonga ugali iwe zamu yangu. Hey, unasonga ugali unaleta meza. Nataka meza niandae mimi leo.
Okay.
Kwa unafanya vitu fulani ambavyo vinamfanya asisimkwe na wewe mpaka yeye anafurahi.
Sawa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri iwe ni siku special, haitaki, sio sitaki iwe ratiba, lakini iwe hata yani kwa pamoja mnaingia katika tendo la ndoa.
Unakuwa unaisubiria kwa hamu. Okay.
Yes.
Mtaalamu, naona muda wetu hapa unakimbia ya.
Unatukataa. Amina.
Hey, nataka uambie watazamaji kipindi kijacho utawaletea nini tena? Mambo gani tena? Au surprise, unawafanyia surprise kama kawaida yako.
Nitawaambia siku moja. Nafanyia surprise.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo kama nilivyowaletea ni hiyo ya kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza.
Kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza.
Namna ya kuepuka kufanya tendo la ndoa kupitiliza. Kwa hivi ndio vitu ambavyo nimeviorodhesha.
Okay.
Yes.
Tunashukuru mtaalamu, tumejifunza mengi kutoka kwako.
Amina. Yeah.
Tulikuwa hatujui.
Sawa sawa.
Tulikuwa hatujui mengi, tumepata mengi. Natumaini ndugu mtazamaji umesikiliza, umepata kitu na umeenjoy pia. Kwa wewe ambaye unatufuatilia vipindi vyetu.
Sawa sawa.
Karibu sana mtaalamu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru pia na wewe.
Mungu akubariki.
Amina.
Nitakuwa tayari kipindi kingine.
Asante.
Ya leo nilikuwa na mafua kidogo na kikohozi.
Karibu. Nimekuona nimekuona kidogo kidogo hauko vizuri.
Umeniona? Lakini sitaacha kukitoa kile nilicho nacho. Mimi naamini watazamaji wamepata kitu sana, lakini pia ningependa kuongea na watazamaji kwamba kwanza ninashukuru sana wale ambao mnatutafuta mara kwa mara.
Okay, sawa sawa. Wampata kitu. Okay.
Nafurahi sana kwa sababu tunapokea simu nyingi na nimekuwa nikizijibu kila simu. Wengine wanatuma message, wengine wako kwenye WhatsApp, tunawajibu kupitia WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba kumbe watu wanatunga mkono, inapendeza sana.
Sawa kabisa. Tuko pamoja.
Yeah, msiache. Ukiwa na swali lolote, karibu uliza. Endelea kutazama LOLEZA TV na itakusaidia sana katika maisha yako. Ni vigumu sana mtu kupata elimu ya jinsia, lakini LOLEZA TV imeona ni muhimu sana kuwafikia watu.
Kwa kweli. Sawa kabisa.
Asante sana, karibu sana kwa simu.
Ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV, na huu ndio mwisho wetu wa kipindi chetu. Tunafurahi kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, tunakuwa pamoja katika vipindi vyetu. Usikose kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Na pia sasa hivi tunapatikana kwenye Mbeya Cable TV. Usikose kutufuatilia vipindi vyetu. Shukrani.